Karibu tuendelee kuzungumza michezo kwa kubwa zaidi, mtazamaji wa Mtanange TV pamoja na Matole TV. Kubwa zaidi, mengi yameendelea kujitokeza, lakini sasa hivi tupo kwenye masuala mazima ya usajili na tupo na mwamba kabisa JUSTINKESSY kuizungumza hayo ya kimichezo, kubwa zaidi yakihusiana na masuala mazima ya usajili. Brokes, habari za leo?
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ninyi ndo leo eh? Ah, mimi hapa sasa hivi nafikiria kesho baadaye. Siku nzuri sana kwangu leo.
Kesho.
Leo nimefanya kazi nyingi kwa kufanya kazi ni nzuri kwa afya ya akili kwa sababu kuna watu hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko poa.
Pole lakini kwa uchovu pia.
Asante. Kiukweli uchovu ninao kwa sababu nimelala saa 9, nimeamka saa 11 na kasoro alfajiri hiyo. Kwa hiyo ni masaa 2 tu ndo nilipumzika jana, yes.
Pole. Kubwa tuende tukaizungumzia masuala ya usajili ambapo hapo jana huenda hiki kitu kilizungumzwa, lakini rasmi Young Africans wameweza kumtambulisha kocha wao mkuu Romain, sijui kama jina nitalitamka vizuri, Folz. Ni kocha wa aina gani kama namna ambavyo umeweza kumfuatilia tukianzia hapo, na ni kocha sahihi kwa kitu ambacho unakihitaji ama project kubwa ambayo Young Africans wameweka mbele?
Kwanza Yanga wamenikosea.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa nafikiri mimi ndo nitakuwa wa kwanza kumtaja. Si niliwaambia leo Alhamisi nitakuwa na kitu.
Yes, ulisema.
Sasa da wamemwahi kumtaja, it's okay. Ni Romain Folz.
Romain Folz.
Romain Folz. Kocha mzuri sana. Amekuwa na usaidizi kama kocha msaidizi kwa maeneo mengi. Tunafahamu mitaala ya makocha wa Afrika Kusini sasa hivi inaendelea kuwa bora. Kabla ya Rulani Mokwena, bosi wake ambaye alikuwa Mamelodi Sundowns, baadaye Al Ahly na akawapa matokeo wakawa mabingwa wa Afrika tunajua. Lakini sio hapo tu, wa Afrika Kusini ulianza kuchora michoro mizuri kuanzia 2004, mwaka 2004, na hata kwenye structure yao ya muundo wao wa mpira wakati wanaandaa kina Senzo ile kombe la dunia 2010 na kabineti yao, mji michoro ya Senzo ndio iliyokuja project yake kumachua Simba miaka 4 mfululizo mabingwa.
Ya kweli.
Na baadaye alihamia upande wa pili wakawa mabingwa mara nne. Kwa nadhani unanielewa namaanisha nini. Fadlu Davids kaja mwaka jana tu, short term plan walete title contender wa ligi kwa maana first runner, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, nusu fainali ya kombe la FA, top scorer unatoa, kipa bora unatoa. Haijaishia hapo. Kumbuka huyo kocha amekuja na ameingia na wachezaji wapya 17 msimu uliopita. Nimekuwa nikizungumza ili week in week out, day in day out kwamba ni kocha ambaye kwa muda mfupi alikuwa kocha msaidizi, lakini ameweza kuachieve kwa klabu kubwa kama Simba ambaye ni moja kati ya klabu tano bora barani Afrika kwa ubora, si ndio? So kwangu mimi wa Afrika Kusini wako kwenye prime yao. Kwa nini nakwambia hivi? Marumo Gallants mwaka 2023 nusu fainali, si ndio? Michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya nani? Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini vile vile mwaka jana tumeona Stellenbosch dhidi ya Simba pia, si ndio? Hizi timu Marumo Gallants alishuka daraja ligi kuu Afrika Kusini, lakini Stellenbosch wa sita kwenye ligi yao.
Yeah, alishuka.
Nadhani unaona jinsi gani wapo kwenye kipindi chao. Fainali, nusu fainali timu mbili kombe klabu bingwa barani Afrika Orlando, si ndio? Lakini vile vile nani hawa Mamelodi Sundowns fainali dhidi ya Pyramids.
Pyramids.
So nadhani unaona, nadhani nakutolea hizo details tofauti tofauti uone kuna kipindi ambapo wamefikia hawa wa Afrika Kusini. So ni kocha ambaye namuona mbali, namuona kuna pahala anaelekea. Amekuja kwenye project ambayo haina haraka sana kwa Yanga, ila tu kwa vile ni mabingwa mara nne wa ligi yetu, mabingwa mara nne FA, mabingwa mara tatu wa ngao ya jamii, si ndio? Finalist 2023 kombe la shirikisho, kuna robo finali moja na hatua ya makundi mwaka jana klabu bingwa. Nadhani unaona wanahitaji nini kutoka kwake, project ambayo imeachia wachezaji wengi nyota wakubwa, mfano kama Aucho ambaye sio kwamba tayari amekwisha, ila tayari ni mtu ambaye hakuambii miaka 4 mbele anaenda kukupa nini, si ndio? Amefika hapa kwenye baa ya mwisho, unampa heshima kama legend wa club, unamwachia afu unaanza project mpya kina balaa wale pale wanaokuja na vitu kama hivyo. So kwangu mimi ni kocha ambaye anakuja kuleta kitu nini. Ni kocha wa aina gani? Kocha ambaye kama alivyo Fadlu, kidogo tofauti yake huyu Amezungukia kwenye misaada ya klabu kubwa, ila huyu kutoka kuwa msaidizi wa Mamelodi, tunafahamu ubora wa Mamelodi, si ndio? Ni kocha ambaye anaona kesho, ni kocha ambaye anaamini kwenye soka la spidi kwa maana ya kasi, lakini pasi nyingi kwa haraka, wanacheza wanaitoa timu nyuma. Unaweza ukamweka katikati ya Nabi na Gamondi,
Katikati ya Nabi na Gamondi.
na Gamondi, ila huyu katikati ya Nabi na Gamondi alafu unauweka na Uramovic kidogo.
Kidogo.
Cheka kwa furaha, mpenda Yanga eh.
Huo mchanganyo huo.
Da, mpenda Yanga sana eh.
Hapana, huo ni mchanganyo huo, unanifurahisha.
Eh, furahia. Sawa. So kwa nini Nabi? Nabi kwa sababu ya idadi nyingi ya pasi nyingi bila kuwa na pressure. Calmness kuifanya timu inakuwa na utulivu wa hali ya juu. Lakini wanapopoteza mpira wanabaki juu, wanafanya high pressing kama Gamondi. Gamondi ana uwezo mkubwa sana kutumia wachezaji wake kuwa na kutia pressure watu wanapokuwa hawana mpira. Yani wanapokuwa hawana mpira, Gamondi alikuwa na uwezo kuifanya Yanga iwe na kuitia pressure opponent.
Mpinzani, yes.
Lakini Ramovic ni wa pale ambapo wanapoona kuna mianya wanakimbia haraka na kutumia space ambazo zilizopo na kuweza kushambulia kwa haraka. Ndio maana nimesema ana katikati ya Nabi na Gamondi alafu unaongeza na Ramovic kidogo.
Ramovic.
Kwa nini nimewataja hawa? Ndio makocha ambao wamehudumu Yanga kwa kipindi cha hivi mfululizo.
Karibu.
Yes, kwa lazima nimetolea mfano ili uelewe nyota walionao Yanga wanaweza wakaweza kuexecute mipango ya huyo kocha. Wanazo hizo resources. Yes, ukimwondoa Khalid Aucho ambaye ameondoka, Musonda, Chama ambaye hajanufaika na Gamondi wala Nabi.
Chama.
So unaona kabisa aina ya nyota ambao walionao. Aziz Ki of course naye ameondoka, lakini nyota walionao kina Duke Abuya, Conte, Mzize, Dube, wana aina ya nyota ambao wanaweza wakawa wakiexecute hiyo mipango ya huyo mwalimu. Na faida kubwa zaidi walionayo Yanga, kocha amewakuta wana ubingwa mara nne mfululizo. Kwa hiyo ana deni kubwa zaidi.
Kuliko wao.
Backbone ipo, ukimwondoa Aucho na Aziz Ki, si ndio? Ndio walioondoka ambao wamekaa kwenye miaka hii minne mitatu hapa Yanga. So mabadiliko yaliyofanyika ni kuona sasa jinsi gani anaweza kutumia nyota alionao. Kocha ana kiu kuonesha mafanikio kwa sababu ametoka kuwa kocha msaidizi, ndio sehemu ya kusafisha profile yake. Tuna rekodi ya kuwapata makocha wasaidizi na kuperform. Yes, Steven Kishingo alikuwa Simba, lakini vile vile tumeona Fadlu Davids last season and this year amekuja huyo Romain ambaye anaona hakika atakuja kuwapa kitu Dar es Salaam Young Africa. Next question.
Kulingana na ubora wa kikosi cha Young Africans inaenda kumpa urahisi zaidi kocha, kwa sababu kuna maneno yalizungumzwa kwamba kuna kocha anakuja pale lakini kina wachezaji ambao wanawakuta pale.
Ndio maana nisema backbone ya Yanga imesumbuliwa kwenye maeneo mawili ya muhimu ambao ni Aziz Ki ambaye tunafahamu 23 24 alikuwa top scorer, best midfielder, lakini vile vile MVP. Lakini umeenda kumpoteza nyota wao ambaye tunamuita Brain ambaye ni Khalid Aucho Maestro Jinja, si ndio? Kweli katika utulivu unaweza ukasema unammiss yeye, lakini unaona Yanga walichokifanya. Wana wachezaji kama Mudathir ana miaka 4 sasa almost Yanga, lakini vile vile wanaye Duke Abuya na misimu mmoja ambaye amekuja mwaka jana. Wana backline yao yote ipo imebaki pale pale, Baka, Dickson Job, of course Diarra katika kuanzisha mashambulizi. Kama kweli kuna baadhi ya maeneo ambayo nimeambiwa wachezaji ambao wana leo jioni mmoja anatangazwa na kesho wengine wawili. Hao wachezaji waliotajwa na ni profile zao ni kubwa sana, itakuwa ni faida sana kwa Dar es Salaam Young Africa. Tuliambiwa una kauli unayosema kwamba kwa sababu waliandaliwa na Nabi na nyota walikuwa bora, ndio maana kina Gamondi, Ramovic na Hamdi walikuja kuteleza kwa kupitia hizo njia. You are very right. Sahihi kabisa, hata mimi nimekuwa nikiimba huo wimbo. Lakini narudi pale pale. Yanga haijajengwa na kocha wala mchezaji. Ni leadership. Uongozi wao ni mahiri sana. Walipoona Gamondi ameshindwa kupita kwenye njia zao, walimuondoa Gamondi moja kwa moja na wameleta Ramovic. Wana Yanga walisahau kila kitu.
Kabisa.
Ameondoka Ramovic baada ya kupata dili kwa sababu alikuwa anajijua yeye ni caretaker au short term plan coach, wakamleta Hamdi kaendeleza pale pale na wakabeba ubingwa. Tena ubaya zaidi, mechi ya mwisho dhidi ya Mtane na unamchabanga chuma 0 2-0. Kwa hiyo nadhani unanielewa namaanisha nini.
Nakuelewa.
Mwaka huu Yanga hajafungwa na Simba kabisa. Nabi alifungwa na Simba chuma mbili, chuma 2-0 Kibu Dennis.
Ya ngao ya jamii.
Mkandaji, unaikumbuka? Gamondi naye alipigwa Ngao ya Jamii. Lakini this time around Ngao ya Jamii nusu finali Simba kaoshwa, ligi kaoshwa, na hii ya mwisho 2-0 pia kwenye ligi kaoshwa. Kwa nadhani unanielewa eh? Na huyo huyo Nabi alikuwa anapigwa, si ndio? Kwa nadhani unanielewa point yangu kwamba kitendo cha kuwa na ule uongozi wao walionao, hiyo ndio kitu ambacho watu waombee labda usiwepo.
Tuzungumzie experience ya huyu kocha kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu moja ya kitu ambacho mkizungumza Engineer Hersi Said sasa hivi hawaweki nguvu sana ndani kwa sababu tayari wana utawala wao. Kinachofuata sasa hivi ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio wanaenda kuweka nguvu zaidi. Huyu kocha sifa zake kwenye michuano ya kimataifa ziko namna gani?
Excuse me. Timu walizohudumu huwezi kuziweka kwenye madaraja kwamba zimewahi chukua ubingwa fulani au kufanya mafanikio. Kinachoangaliwa pale yeye na Afrika Kusini katika mitaala yao ni kutaka kuweka legacy mpya. Anaikuta Yanga ambayo project yake anataka kutafuta kocha ambaye ataiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Hapa nilikuwa naangalia ameandika Priva, kocha kijana zaidi Ghana, kocha kijana zaidi Afrika Kusini, and now kocha kijana zaidi Tanzania. Let me mind you, nimemzidi miaka 11
Huyu kocha.
Yaani Matole mkubwa kuliko yule kocha.
Hatari.
Matole yuko juani saizi. Wewe mmepishana miaka 3 au 2?
Mimi.
Yeah.
Yupo kwenye 20 na ngapi? Ama 30 na ngapi?
Yeye ana 35.
35. Basi kaniacha mingi kidogo.
Mbali eh? Lakini mzao wako.
Kama 7 8 hivi.
Si mzao wako huo. Umeona mambo? Sasa muangalia Salome, wewe ukapewe dude kama Yanga lile. Umeelewa point yangu ninachokiongelea? Kwa sababu huyu mkewe lazima atakuwa na miaka 25 mpaka 30 hapa.
Anachezea hapo.
Kwa hiyo ni mmeo huyu.
Kabisa.
Kwa hiyo mkewe, yani wewe ndio kocha Yanga wa kike.
Kabisa.
Ndio ujenge picha ni kijana mdogo kiasi gani. Sasa Lydia Ucho wewe bida yeye anamwamkia.
Inakuwa ngumu.
Umeelewa? Lydia Ucho mkubwa na achievements kubwa. Ligi kuu Serbia, ligi kuu Misri kwa mafanikio Dar es Salaam Young Africa 4 years consecutive captain wa Uganda, the Cranes. Vitu kama hivyo Yanga wameviangalia. Clatous Chota Chama katika top scorer all time 5 top 5 walioshiriki magoli muda wote Afrika. Umeona kwamba kuna adabu ingekosekana kidogo pale. Watu wameangalia mbali. Ndio maana nikakwambia huyu anakuja kwa ajili ya project ambayo kina Dickson Job wataenjoy, kina Mzize kama watasalia wataenjoy, au kina Israel Mwenda na wengineo. Ni kocha ambaye na kuhakikishia, sikiliza kauli yangu, sina maana mbaya. Timu ya taifa inaweza baadaye kaja kufikiria kumuomba huyu kuwa kocha wa timu ya taifa.
Timu ya taifa ya Tanzania.
Yes, of course.
Kwa sababu ya ubora wake.
Take it from me. Potential alionayo, umri alionao, akiachieve watu watawaza anafaa kuwa kocha wa timu ya taifa.
Kwenye hilo la umri, umri ni moja kati ya kitu ambacho pia kinazingatiwa kwenye haya maswala, ama kutakuwa na umuhimu kiasi gani kulingana na umri wake huyu kocha anapoingia?
Ndio neno linapotokea potential, yani uwezo, rafiki ni bado ni ahadi. Yani watu wanaweza kukupa muda wa kuendelea kuachieve taratibu. Kama Rulani Mokwena alianza kufanya vyema akiwa mdogo sana. Mwisho wa siku ameendelea kukua mpaka sasa hivi amekuwa kocha mkubwa. Ni vitu ambavyo vipo. Hata Fadlu sio mkubwa kihivyo, bado ni mdogo. Ni watu, ndio maana nikakwambia mitaala ya Afrika Kusini sasa hivi iko pale. Umeelewa vizuri eh? Pitso Mosimane unamkumbuka?
Yes.
Alikuwa Mamelodi akaenda Al Ahly. Simuona, ndio maana nakwambia sasa kuna nani anamweza Ibenge?
Hakuna anayemweza.
Nabi anamweza. Sasa ndio maana nikakwambia yani wapo kwenye prime, yani wa Afrika Kusini. Nilizungumza mwaka jana ligi ilivyokuwa inaisha. Haya tunayoendelea nao kwenye ligi namba 4 kwa ubora, alafu chini yetu kuna Afrika Kusini. Tayari wewe timu zako Simba na Yanga zina makocha vijana kutoka Afrika Kusini. Tayari yeye kapeleka nusu finali timu mbili klabu bingwa, Orlando na nani? Na Mamelodi. Na Mamelodi akafika mpaka finali. Kumbuka Mamelodi ni bingwa wa AFL kwa maana African Football League, si ndio? AFL, unakumbuka michuano mipya? Mamelodi Sundowns na mafanikio yake ya mwaka jana nafasi ya 6 kwao, lakini nimerudi nyuma miaka miwili Marumo, umeelewa? Alafu nyinyi mnacheza cheza mnachezea ligi nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Ni kwamba wa Afrika Kusini wapo kwenye prime. Nimekuwa nikizungumza, kama kuna mtu anafuatilia Matole na Mtanange atatoa majibu hapa. Nimekuwa nikizungumza wale ambao wako chini yetu ni hatari sana katika kuboresha na kuendelea kuheshimu nafasi ya 4 tulionayo ya ligi bora barani Afrika. Ndio maana timu zako Simba na Yanga makocha wao wanatoka wapi?
Kuna kocha hapa anaweza kawa timu za kwao kule Mamelodi Sundowns au Orlando. Unaye Mtanzania. Kwako tu una kocha ambaye anaweza kufundisha Simba na Yanga. Huna. Huna Mtanzania anaweza kufundisha Simba na Yanga akaaminiwa. Huna.
Hayupo.
Hauna. Hizi zishakuwa kubwa.
Makocha wa muda tu.
Washakuwa, yani zishakuwa kubwa. Wachezaji hivyo wewe Chama unamfundisha nini wewe? Ngonga ngongele, koni weke koni eti danki koni. Koni. So mimi nadhani naongelea ubora na nafasi walionao Afrika Kusini kiujumla. Umeona sijadili naye yeye tu. Nimedili na hiyo package nzima Afrika Kusini ambapo wamefika. So namuona mbali, nataka kila laheri kwa sababu lengo letu ni kuona timu zetu za Tanzania zikifanya vyema kwenye michuano ya ndani pamoja na kimataifa, yes, kwa faida ya taifa kiujumla.
Tukiachana na kocha ambaye ametambulishwa Romain.
Msema vizuri, Romain.
Romain. Tukiachana na kocha, wachezaji wawili wazawa wametambulishwa Young Africans. Tunaanza na mwamba kabisa Casemiro kutoka Zanzibar Mlandege huko. Tuzungumzie huu ni usajili wa aina gani kwa upande wa Young Africans? Walikuwa na uhitaji kwenye wachezaji wa kigeni eneo kama hili la Casemiro, lakini mchezaji wa aina yake.
I'm sorry, ila nadiriki kusema hivi. Nimeshuhudia ukuaji wa Frank Domayo alivyoanza kuaminiwa Yanga akiwa na umri mdogo. Nimeshuhudia ukuaji wa Faisal Salum Feitoto. Naendelea kushuhudia ukuaji wa Kagoma. Nimeshuhudia ukuaji wa Mzamiru Yasin huyu ambaye anayoyoma muda huu. Nimeshuhudia ukuaji wa Jonas Gerard Mkude. Nimeshuhudia ukuaji wa Abubakar Salum Sure Boy, Mudathir Yahya Abbas, Bitegeko Yahya Zaid. He is the future.
Casemiro.
Yani sina maana mbaya. Kina Baka waliletwa hivi vikimya kimya, baadaye lulu ya taifa. Kina Faisal waliletwa hivi hivi kimya kimya, baadaye lulu za taifa. So I wish him all the best. I say ukitoka Zanzibar huwezi kufeli. Unaweza ukafeli pia, lakini position anayocheza, talent yake nimeiona kwenye michuano ile iliyopita ile iliyofanyika Zanzibar, sio kwa Muungano, sio Mapinduzi.
Mapinduzi na Muungano.
Yes kabisa, talent yake ni kubwa, potential anayo, namuona mbali. La usajili wa Yanga ndio linalohuwa linatu prove wrong sisi. Ukisema uwaongelee vibaya, baadaye wanakuja kukuonesha uwanjani, kuanzia kwenye coaching staffs mpaka wachezaji. Tumeona wanavyokuwa wana pick. I say hawakosei, wanakosea, lakini mapatio ni mengi na nafasi ataipata, yes, kwa sababu anapopumzika, anapoondoshwa Jonas Gerard Mkude, Khalid Aucho, hilo eneo so far halina mtu, kwa sababu huyo Bala Conte sijui
Bala Conte
ni kwamba anakuja anatakiwa aoneshe, yes, ni mkubwa, profile yake kubwa, let us see dogo akionesha. Kumbuka Fernandes Mavambo, Okejepha former MVP ligi ya Nigeria, nani ali expect hao ongeza wasichezeshwe Simba?
Hakuna.
Lakini Ngoma ali step up akaimprove kiwango chake na klasi alionayo. Kagoma aka step up, tukasahau Okejepha na Mavambo kabisa. Lakini ukikumbuka nani alikuwa hataki kumuona Mavambo uwanjani? Nani alikuwa hataki kumuona Okejepha former MVP ligi kuu ya Nigeria? Salome, umeelewa eh? So mi namaanisha kwamba kuwa na jina kubwa it doesn't mean kwamba unaweza ukaonesha. Ndio maana unaona Hamza amecheza badala ya beki wakati wa Simba. Charabu sijui atajua mwenyewe na babake mzazi huyo. So Hamza ka step up kacheza. Kwa unaweza ukawa na jina la kimataifa na ukawa na ngazi ya kimataifa, lakini Mtanzania akakuwa outshine na ukaperform ukacheza nafasi yake. Ibra Baka alikuwepo Dumbia pale, watu wakasahau. Dickson Job kacheza, sasa hivi yuko na Baka, si ndio? Dumbia alikuja kutoka beki la Chani ilikuwa linaitwa Chari, na kipa wake alikuwepo pale Diarra. So na vitu kama hivyo. So kuwa na jina, kuwa na nationality ya taifa fulani na nini na vitu kama hivyo, kwangu sio profile ya kufanya wewe ucheze kwenye klabu yoyote. Kinachoangaliwa ni performance yako kuanzia mazoezini na kile ambacho utadeliver kwenye mechi. So I wish you all the best, hususan Casemiro kwa faida kwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa faida
Mimi napenda sana Watanzania. Yes.
Tuzungumzie pia Offen Chikola, ni ingizo jingine kwa Young Africans. Ni ingizo sahihi. Chikola alihusika kwenye magoli matatu ambayo Young Africans walifungwa, alifunga magoli mawili kwenye zile chuma tatu walizopigwa Young Africans, lakini wamemvuta kutoka Tabora na kumleta nyumbani kwao Young Africans.
Chuma tatu
Unadhani waliona kitu gani hasa cha tofauti ambacho kimewavutia wao kumleta kwao?
Kwanza orthodox winger, winga wa kisasa, anacheza kulia lakini anatumia mguu wa kushoto, anaingia namna hii, anapiga mawe kule. Energy ya kutosha, umri una njaa, si ndio? Unaenda kwenye timu ambayo ni bingwa wa Tanzania mara nne mfululizo. Unajua kabisa nafasi hii orthodox hapa aliyetoka hapa anaitwa Aziz Ki. Why not? You have to show up, si ndio? Walikuwepo hao kati ya chuma tatu. Goli la kwanza walikumbuka lile? Kakala kakala kaka, yani yule dogo ana potential sio ya kawaida, mguu wa dhahabu, energy anayo, na siku zote anasema kizuri cha jiuza kibaya cha fanyaje?
Tembeza.
Amejiuza kutokana na performance yake, amekosa mwendelezo, I don't know, kwa sababu Tabora yenyewe pia ilikuwa inasuasua, haina mambo ambayo ni mwendelezo. I wish him all the best. Yani mimi Salome, ukiwa na uwezo na kutakia heri, kwa sababu hata Joshua, kama nilimtakia heri Joshua Mutale akaniumbua, na baadaye na unanijua ndugu yangu, ukizingua masimango, kwa sababu nafasi ya kusimanga ninayo, najua mtakuja tu ndugu zangu, nitamuongelea, anatakiwa aoneshe. Yes, aoneshe. Naona mbali hata Ladack Chasambi, I wish this year aoneshe kitu.
Apewe nafasi zaidi.
Ana potential kubwa sana Ladack. Ladack Chasambi, kuna Balua yuko Simba yule. Yes, kuna Meshak striker.
Yupo Awesu.
Juma Aweso majeraha in week in week out. Lakini nimewahi tamka mimi kwamba ndo kiungo wa Kitanzania, kiungo wa Kitanzania wa ndani mwenye asili ya kucheza katikati.
wa Kitanzania
Anaweza kucheza holding, anaweza kucheza juu attacking, anaweza kucheza wing, anaweza kafanya box to box. Yaani ana vitu vingi ambavyo unahitaji kwenye eneo la kiungo. Nimewahi kumtamka hivyo nikiwa 92.5 Zanzibar Mlandege. Lakini ameni disappoint, lakini sio kwa ubaya, majeraha, lakini haifuti uwezo wake. Okay, nimekuwa nikimzungumzia Bitegeko, amemaliza msimu mwaka jana almost 70% kwa majeraha. So vitu kama hivyo vinatokea. Uwezo na majeraha ni vitu viwili tofauti, vinawamaliza sana wachezaji. Huko Ulaya ametokea Jack Wilshere, Owen Hargreaves na mambo mengineo, na kina Ronaldo Lilima na vitu kama hivyo. Yes.
Tulimaliza hivi la Young Africans. Umezungumza kwamba kuna majembe yanatua leo pamoja na kesho pia. Ni wazi sasa Young Africans wamekamilika kuelekea msimu unaokuja.
Yanga walimaliza sajili zao tangu mwaka jana Novemba walivyofungwa na Tabora 3-1. Nadhani kauli imeeleweka. Nimeumia sana Chikola jana kutambulishwa Romain. Nilikuwa nimseme. Yaani unajua ni issue ya Tabora, issue ya Yanga kumaliza sajili zao dhidi ya Tabora nimeongea leo. Si last week.
Yes.
Mliwaza kuhusiana na Chikola?
Hapana.
Si huyo?
Ulizungumza.
Ofe ni mchezaji mzuri sana yule dogo. Yaani nilikuwa nimseme leo, wana bahati Yanga. Leo ndio kuninyatia hivyo hivyo. Ila I wish all the best kwa wachezaji ambao wameingia. Na nataka pia Simba naye na Azam wafanye sajili zilizo kubwa, Singida alikadhalika, Black Stars, Tabora nao waboreshe maeneo yao. Want to see Ile yes, ile cream ya ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika ika display pale kwenye pitch.
Upinzani.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Nawatakia kila la heri.